Vizuri sana watoto. Mnakumbuka kweli hesabu. Mwanzo mzuri kwa mwaka mpya eh? Natumaini siku moja angalau mmoja kati yenu atakuwa mwanahisabati maarufu. Haya sawa, tutaonana kesho asubuhi wakali wangu wa hesabu.
He, mtihani? Mbona hatujaambiwa? Ningejiandaa.
Haya watoto, nimewapa hili jaribio kuwasaidia kufahamu mnajua nini na wapi mnahitaji kujifunza zaidi.
Hata sitaki kuona mtihani wangu.
He! Makubwa mpaka Kibena amefeli. Yaani Kiduchu, wewe umepata ngapi?
Kiduchu, wewe umepata ngapi? Umepata 100 ya 100.
He!
Koba, wenzio wamefanya mtihani halafu wewe ukuwepo, kwa hiyo umepata 0. Yaani darasa zima hakuna hata mmoja aliyevuka 25 ya 100, kasoro mmoja tu.
Hukutuambia mapema.
Hatukujiandaa.
Da, tena ilikuwa rahisi huu. Ningeufanya ningepata 100 ya 100.
Tungejua kutakuwa na mtihani, tungesoma hizi hesabu.
Kwa hiyo mnasoma mkiwa na mtihani tu.
Ndio. Sisi tunasoma ili tufaulu mtihani tu, au?
Haya basi, sasa nitawapa zoezi lingine ambalo litaongezea marks.
Da, fadhali bwana.
Haya, zoezi lenyewe ni hili. Nataka kila mmoja wenu awasilishe mada juu ya kusudi la kusoma hisabati. Na hilo kusudi liwe zaidi ya kufaulu mtihani, maana hiyo sababu haitawafikisha mbali. Fikiri kwa makini kwa nini hisabati ni muhimu katika maisha yako. Kesho ni sikukuu, itumieni hiyo siku vizuri kufanya kazi na mtaiwasilisha kesho kutwa kwenye kipindi cha hisabati. Kila mmoja atawasilisha kwa dakika moja tu. Mmesikia eh?
Sasa kusudi langu ni lipi?
Mwalimu, naweza kuwasilisha kusudi langu sasa hivi?
Wote mtawasilisha Ijumaa.
Na hili ndo kusudi langu la kusoma hisabati.
Jamani, hongereni sana. Mmewasilisha mada zenu vizuri. Mnajua mimi nilisoma hisabati ili niwe mwalimu, niwafundishe wengine waitumie maishani.
Ni kweli nimejifunza kusoma saa,
Kuhesabu hela.
Na jinsi ya kugawanya keki kwa usawa. Lakini lazima kipande changu kiwe kikubwa zaidi.
Mwalimu Malota, mimi nilijua unafundisha hisabati kwa sababu ni kazi yako.
Ndiyo, ni kazi yangu, lakini kwa kufanya kazi hii natimiza kusudi langu la maisha la kuwasaidia watu ili waweze kujisaidia wenyewe. Kama nyinyi tu mnavyojifunza hisabati ili muweze kutimiza ndoto kubwa zaidi.
Ehe, ndiyo.
Kweli?
Kibena, unataka kutuambia kuhusu kusudi lako la kusoma hisabati?
Ndiyo mwalimu. Sijui nataka kuwa nani nikiwa mkubwa, lakini kusudi langu la kusoma hisabati ni ili niweze kutatua matatizo na kuwasaidia watu kwa kutumia hisabati, kama kujua ukubwa wa eneo la ukuta ili nijue rangi ngapi zinahitajika, na kuwasaidia panya kuhama kutoka kwenye shamba la Mzee Kigo na kwenda kwenye kijiji kizuri zaidi, kutoa mpira kisimani, kumsaidia rafiki kutafuta muujiza, na hata kuwasaidia wenzangu kutambua kusudi lao. Najitahidi kusoma hisabati na masomo mengine kwa bidii kwa sababu naona kuishi maisha ya kusudi ni safari. Inawezekana sijui kusudi langu sasa hivi au ninapoelekea. Inaweza ikawa mchana au miaka 20 baadaye.
Yeah, naweza.
Vizuri sana Kibena na darasa zima. Ni vizuri kuwa na makusudio madogo madogo kwa kila somo au kwa kila jambo unalolifanya. Ni vizuri kusoma masomo yote na sio vibaya kubadilisha malengo yako au kutojua unataka kuwa nani.
Mmoja wenu anastahili kupata 100 kwenye hili zoezi.
Lakini sasa hivi alama sio kitu muhimu.
Tunasoma kuelewa.
Kweli, na kujifunza ni muhimu sana kuliko max.
Jamani, ni nzuri sana.
Hatimaye tumepatia.
Safi sana.
Jamani, hii ni nzuri sana. Hebu jaribu. Tunaweza tukaitumiaje?
Tino ametoa mchango wa kompyuta jana baada ya kutoka kazini. Mnajua kuwa Tino alisoma hapa na sasa anafanya kazi kwenye kampuni ya EduTech. Anataka na nyie mfurahie nguvu ya teknolojia.
Na mimi nitatumia hii kompyuta kutengenezea mziki wangu. Utakuwa mziki mkubwa, utakuwa mziki mkali. La la la.
Na hatimaye nitaangalia kamera mubashara kutoka Milii kupitia mitandao. Naenda Milii.
Yaani nina video nyingi nilizochukua na kamera yangu mpya. Nitatumia hii kompyuta kuzihariri na kutoa filamu yangu ya kwanza. Haya, hebu tuunganishe hii kompyuta.
Aya,
umeme. Jamani, si walisema mwaka jana kuwa mwaka huu watatuletea umeme shuleni?
Na mwaka juzi walisema hivyo hivyo. Kwa hali hii tunaweza kuhitimu kabla hatujaletewa umeme.
Subiri kwanza, najua. Mnajua tunaweza kutengeneza kata upepo. Kweli tunaweza. Nimesoma kuhusu mvulana mmoja huko Malawi ametengeneza kata upepo mwenyewe. Pepo ulikuwa anazungusha panga na kutengeneza umeme kwa ajili ya shamba lao. Alafu sio mkubwa, mdogo mdogo tu kama sisi. Tunaweza kuijenga yetu wenyewe.
Koba, hii kazi ni ngumu, haiwezekani.
Na inafanya kazi.
Watoto, muda unaenda. Tuiache ichaji usiku kucha, itakuwa tayari asubuhi.
Mpendwa mlezi wa Kibena Nambari, napenda kukutaarifu kuhusu safari ya darasa la 4 kwenda Mlima Majawabu. Gharama ya safari itakuwa shilingi 1500 za kokotoa kwa kila mwanafunzi.
Kama mnavyoona, tutakuwa na safari mwishoni mwa mwezi ujao. Kwa hiyo, tafadhali pelekeni barua hii kwa wazazi wenu. Na msisahau kufanya mazoezi,
Mazoezi?
Kiduchu, wewe unadhani unawezaje kupanda mlima bila mazoezi?
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!